Mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Upepo wa ziwa Victoria na ziwa Tanganyika unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa. Na katika ukanda wote wa pwani, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa. Katika ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na hali ya ziwa ni mawimbi makubwa. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania inatoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 50 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 katika maeneo ya ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa na maeneo ya pwani ya kusini. Na inatoa angalizo ya uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Na kwa usiku huu, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa hali ya baridi bado inaendelea kuwepo katika maeneo mengi ya nchi yetu na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 10 katika mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya ukanda wote wa pwani, mkoa wa Morogoro, Njombe na Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Na sasa tuangalie utabiri wa siku 4 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunatakieni usiku mwema.